Sisi kamati ya ustawi na maendeleo ya jamii tumefika kuja kutembelea hapa kuona shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa na kiwanda hiki, lakini kwa ujumla tumeweza kutembelea maeneo mbalimbali na kuona jinsi kiwanda hiki kinavyofanya kazi kuanzia mwanzo majani ya chai yanapochukuliwa yakawekwa yakakaushwa mpaka yakawa processed mpaka ikawa ni majani ya chai ambayo yanaweza kutumika kwa ajili ya kupelekwa kwa mlaji. Kwa kweli tumefarijika sana, lakini kubwa zaidi tumefarijika na uwekezaji ambao umewekwa na wabia ambao ni WCF pamoja na PSSF ambao ni wabia katika kiwanda hiki, na tunatambua kwamba uwekezaji huu uliowekwa hapa, mwisho wa siku baada ya ule muda uliowekwa wa return for investment miaka 7 mpaka 8, tunaamini kabisa faida inaweza ikapatikana. Uwekezaji mkubwa huu uliowekwa, mwisho wa siku kiwanda hichi kinaweza kuletea serikali faida kubwa sana, na gawio pia linaweza likapatikana baada ya kipindi cha huo mwaka ambao kimewekwa mwaka wa majaribio. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuona umuhimu wa kuwa na ustawi wa pesa zile za wanachama ili kusudi ziweze kuzalisha, ili mwisho wa siku sasa zile pesa ziweze kutumika katika kipindi kirefu kikubwa zaidi.
Mheshimiwa Rais ambaye ndiyo mshika maono ya nchi anaelekeza kifanyike nini katika hasa katika eneo la nishati mbadala, sisi tukafanya vitu vingine ambavyo havifanani na hiyo. Na kwa kuwa ameweka msisitizo mkubwa hasa katika eneo la matumizi ya nishati mbadala ikiwemo makaa ya mawe, matumizi ya nishati ya umeme ili kupunguza maeneo ya matumizi ya kuni na vitu vingine. Mimi nadhani katika jambo hili kama ambavyo imeelezwa na moja ya mjumbe kwamba tukae tuangalie tutakaposhirikiana na wenzetu wa STAMICO na Wizara ya Nishati na wenzetu wa TANESCO, nadhani jambo hili mimi kama waziri nitalichukua kushirikiana na uongozi wa WCF na meneja wa kiwanda ili kufanya mazungumzo na watu, na tutakuwa tunapeana taarifa mara kwa mara ili kujua tumefikia wapi katika eneo hili.